Wanasiasa hawatuambii ukweli. What we know, Raila alienda kwa Ruto mwenyewe na Ruto alimpatia karibu viti sita ya cabinet secretary. Okay. Thank you very much. The journalists who have arrived here at the podium of Bunge la Wananchi Mombasa. I'm very happy to be here today. My name is Benjamin Wafula. And I will want to bring to attention some of the issues that the Kenyan people are really, really looking at. Nataka kusema kwamba katika Kenya tunajua ya kwamba tuko na rais pale juu, tunajua ya kwamba tuko na governors na tuko na MPs na tuko na senators na pia tuko na MCAs ambao wana represent our Republic of Kenya. Kwa ile mjadala ambayo ile ya Mheshimiwa Eric Omondi ile ambayo anaongelea, I want to put it clear, ako sawa kabisa. Hii mambo ya hawa viongozi ambao ni wamekuwa wengi, hii mambo ya magavana wako wengi sana hapa katika nchi ya Kenya. Unapata ziko 47 counties na kila gavana ako na mshahara kubwa sana na wafanyikazi wengi sana. Sasa mimi naomba Senate iangalie hii maneno vizuri, hii Senate yetu ya Kenya na Parliament iangalie hii maneno vizuri, hawa magavana na ile oversight. Tumeona ya kwamba sisi kama Wakenya tunatuhumiwa, kuna pesa inatolewa kwa National Treasury, lakini hawa magavana wanakuja wanachukua zile pesa wanasunda kwa makaunti zao, wanaiba. So I adhere with Honorable Eric Omondi. For one, I adhere with him. For one, that the number of governors should be reduced to eight. Tukuwe na eight regions ambayo iko na magavana hapa Kenya. Tusiwe na hii nani 47 counties. Hii kitu iletwe referendum. Kwa sababu hawa magavana 47 kweli Kenya inalia haina pesa na pesa mingi zinaenda kwa ufisadi. Sisi tumechoka, tunataka wananchi wakuje pamoja. Hii mjadala ya magavana kupunguzwa tuiangalie sana, sawa sawa. Na hii mambo ingine hii ya mambo na MCAs, MCAs pia wako wengi sana, wako wengi. Na women rep, kazi ya women rep ni gani? Sijaiona kazi ya women rep. Hiyo mambo serikali inafaa iangalie vizuri. Turudi kwa referendum, governors ambao ni wa 47 wapunguze mpaka nane. Wakipunguza mpaka nane, tukuwe na eight regions, tukuwe na Coast, tukuwe na Nyanza, tukuwe na Western, tukuwe na Nairobi region na gavana mmoja, tukuwe na North Eastern gavana mmoja, Eastern gavana mmoja. I think that one will work well. Na pia right now what we know and what we know is that our republic is not sitting good, kwa sababu kila siku tunaona pesa zinafunjwa, pesa zinaibiwa. Tunaangalia hapa, tunaangalia hii maji project hii ya maji, more than 2.7 billion shillings zimeibwa na wananchi hawana kitu hapa chini. It's actually a big, big mislead for the government. So it is important that tukipata gavana nane, at least kila region itakuwa na gavana mmoja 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 each region. Lakini tukiangalia sana hiyo maneno, Kenya inafaa iangalie sana, tuende kwa referendum. It's actually something that the government should look into. And also Mambo na pesa zinakuja hapa mashinani. Hawa magavana ambao tuko nao hapa, sisi hatuwaamini saa hii. Auditor General, angalia vizuri hao watu, zile pesa mnawapatia hazifiki kwa wananchi hapa chini, mingi zinaibiwa. It's something that is happening. Yes. Na kwa ile mambo na Uhuru, nani, Raila kusema ya kwamba alipigia Uhuru simu, waliongea na Uhuru, ni Raila, Uhuru alipigia Raila simu kuhusu mambo na Gen Z demonstrations, akaambia Raila aende kwa Ruto ili wakae pamoja. Hiyo naona ni urongo mtupu, ni urongo mtupu. Hao wanasiasa ni manyangarau wakubwa sana, ni majambazi. They are there to cheat wananchi. Hao wanasiasa hawatuambii ukweli. What we know, Raila alienda kwa Ruto mwenyewe na Ruto alimpatia karibu viti sita ya cabinet secretaries. Ruto mwenyewe, hizo viti sita zimeenda kwa ODM party. Mbona Uhuru chama yake ya Jubilee haijapata hata kiti moja? Kama ni Uhuru kweli alipigia Raila simu, mbona hizo viti zote zilienda zikaconcentrate in one camp ya ODM? That one is a complete lie. It's more of an unscrupulous lie to the people of Kenya. That is not true. Wasituambie ati walipigiana masimu. Hiyo ni urongo mtupu kabisa, na wameua demokrasia. Raila mwenyewe ameua demokrasia. Gen Z hawana tena nafasi katika demokrasi, nao ndio walipigania liberation ya kuingia mpaka parliament, mpaka wakakula lunch huko. Sawa sawa, tunataka kusema Raila mwenyewe hajaenda kula lunch kwa bunge, hajai hata siku moja. Amepigania, lakini hajapigania kama Gen Z. Gen Z outsmarted Raila Odinga in their mission in Nairobi. Wachana na watu wa Mombasa huku wamelala, hawajui what is going on. In Nairobi wakisema wanaenda State House, the State House. When the people of Nairobi say they want to go to Jomo Kenyatta International Airport, they will go. When the people of Nairobi say they want to go to parliament, they will go. And the police will not stop them from moving. We need Kenyans who are strong and bold, who can fight for their country, who can fight for their freedom, who can fight for their conscience, who can fight for their rhythm of life, who can fight for their privacy, who can fight for their human rights. And we want to assure the government that Gen Z demonstration was a clarion call to the Ruto government to understand what a Kenyan citizen wants. The Kenyan government is not stupid, Mheshimiwa Ruto, to nominate you as the president of this republic. They were very much adamant on you. They are very much indefatigable on your assumptions of your leadership because they wanted change. The Kenyan people wanted change. They wanted Ruto to be accountable. Right now, hatuna IEBC. The government of Kenya has done nothing. Hatuna IEBC. Sawa sawa, hatuna IEBC sahi hapa Kenya, hatuna IEBC. Kama kweli watu wa Nairobi wanapenda Ruto, mbona hakuenda huko wakamshangilia? Mbona alikuja Mombasa akashangiliwa? We want to tell president kwamba analala kazi. Nimeangalia kwa gazeti. Number one, he is sleeping on the job. The president of Kenya is sleeping on the job, number one. Analeta zile miradi zile za Uhuru Kenyatta.
Yeye kama rais wa Kenya alete mradi wake, awache kujificha nyuma ya Raila. We want him to come as a person of his own and initiate projects in this country. We want him to stand tall as a righteous African, stand tall alone on the echelons of Mount Elgon, on the echelons of Mount Kenya, on the echelons of Mount Kilimanjaro, on the echelons of Drakensberg Mountains in South Africa. We want the president to work, to stop deceiving Kenyans, to tell us that he's launching projects. Unapata rais mzima anaenda kufungua maji Kisii, rais mzima anaenda kufungua kisima Kwale County. Hiyo sio kazi ya rais, hiyo ni kazi ya MCA. The president of Kenya amekosa mwelekeo, awache kujificha nyuma ya Raila Odinga, afanyie Wakenya kazi, awache kujificha nyuma ya Raila Odinga. It is something that is full of caution and duress for the people of Kenya. It is something that is indefatigably wrong for this country to go ahead. If we want to go the Egyptian way, if we want to go the South African way, if we want to go the American way, then the president of Kenya must do something for the people of Kenya. Number one, President Kibaki launched a mega project in Nairobi, Thika Super Highway. President Kibaki, Thika Super Highway in Nairobi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta launched a mega project, the SGR from Mombasa to Nairobi. He launched Nairobi Expressway. That is Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. President Moi launched free milk in Kenya. I've talked about President Moi. I've talked about President Kibaki. I've talked about President Uhuru Kenyatta. I've not talked about President Jomo Kenyatta. What did Jomo Kenyatta do in this republic? He did the opposite of what Uhuru Kenyatta did. Kulikuwa na ufisadi mingi wakati wa Kenyatta, wakachukua mashamba. Hata hii shamba ingine ilikuwa hapa inaitwa Waitike Farm, Kenyatta alipatia Waitiki. Very bad. That is a rotten government by that time. Now, President Ruto, what you can do to Kenyans, sit down with your cabinet secretaries, sit down with your permanent secretaries, so that you can deliver promises that Kenyans took you to that big office in the State House, Nairobi. President Ruto, kuna kitu moja umejenga wa Kenya. Number one, unakuja unawaambia umetenga bilioni 20 ya blue economy ya Mombasa. Juzi ukakuja pale Mombasa ukasema umewacha hapo 800 million. Hata nikauliza hapa wananchi wa Mombasa, hizo 800 million hakuna mtu ameona hiyo 800 million. I'm very sure nobody has seen that 800 million. And I want to be articulate on that matter. Let us not deceive ourselves. Wakenya, let us not deceive ourselves. The president is doing nothing on the ground. Yeye alikopa 3.9 trillion. Kenya government imekopa 3.9 trillion. Kenya government imekopa 3.9 trillion in the budget. Kenya government imekopa 3.9 Hiyo 3.9 trillion ya yenye government imeborrow imefanya project gani mpaka saa hii? As we are talking right now, what project has the Kenya government did? And I want to tell Musalia Mudavadi, I am from Bungoma County, and I want to tell Wetangula, wewe advise huyo president vizuri. You are sleeping on the job. Wewe Wetangula, wewe na Mudavadi. In fact, I can tell the truth. Raila hata ako sawa side ya Musalia na Mudavadi. He's doing a better work in the opposition. Musalia, wewe ni kukula na kujaa. Wetangula, wewe pia ni kukula na kujaa. Wabaluhya inasemekana nyinyi ndio mmekalia huko kwa kiti. Hakuna hata mtu mmoja mmepeleka Britain ama Canada aongeze masomo ama Australia. Yaani nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto wenu kwa makazi kubwa kubwa, mkiendelea kunyanyasa Wakenya hapa chini. Msipoamka Wakenya, mtoto wenu hatapanda ndege, hatapanda, hatapanda ndege. Wake up from your couch. It's completely out of stock and it's completely out of your infirmary that you will always defend what cannot defend you. Juzi wanasema katiba ya Kenya ni nzuri. They are talking about this constitution. That this constitution of Kenya is a better constitution. I know that we had the Lennox Point Constitution of 1958. And I know that we had the Lancaster House Conference Constitution. The Lancaster House Conference Constitution that we were using was more brutal, was more fatal, was more brutal and fatal. The Lancaster House Conference Constitution of Kenya, 1961 Constitution, 1963 Constitution, when Jomo Kenyatta was the Prime Minister of Kenya. I want to say that we went to Bomas of Kenya so that we can have a new constitution. In 2010, we came up with a new constitution. When Kibaki promulgated the new constitution in Uhuru Park, Kenyans said they are going to have a good life. When Kenyans said they are going to have a good life, Kenyans, they were okay. But now we have a new constitution, but the police are killing innocent Gen Z demonstrators on the streets of Nairobi. The United Nations, under the watch of Antonio Guterres and the Human Rights Watch, International Human Rights Watch, walipigia Mheshimiwa Ruto simu wakamwambia, mbona mnaua watoto Nairobi? Naona? So hii serikali kama haitakuwa na opposition, Wakenya wataendelea kuumia kama serikali haitakuwa na opposition. Mtaumia sana na mtaumia sana na mtalia sana. Those calling, those wale wanapiga makelele, they are free to come here and talk my English. Wakuja ongea Kiingereza yenye nimeongea hapa. Kama hao ni wanaume. Mic ndio hii. Come here and talk English. Yeah, I'm through.